Jina mimi naitwa Mwalimu Tupa, ni mwakilishi wa vilabu FA, lakini pia ni mwalimu wa mpira wa miguu na ni kiongozi wa Mkuranga Veterani kama katibu Mkuranga Veterani, lakini pia ni mwenyekiti wa timu ya utumishi wilaya ya Mkuranga. Kwa ujumla nipende kuzungumzia michuano ya Home Computer Cup 2024. Ni michuano mizuri ambayo imeanzishwa nadhani ndani ya mwezi huu. Michuano inaonekana imelenga haswa kuleta hamasa kwa vijana, na kwa wilaya yetu ya Mkuranga ni kwa muda mrefu kidogo upande wa sisi tumekosa ligi. Kwa hiyo nadhani walioandaa ligi hii tunawapongeza, wamejitahidi kwa kiasi chao kuweza kuleta hamasa hasa kwa upande wetu, na kwa upande fulani nadhani itasaidia kuwasaidia vijana kuondoa zile imani potofu, kuondoa kukua kwenye makundi yasiyo na faida. Muda ambao wanakuwa uwanjani inasaidia kuwajenga, lakini vile vile kuweza kuibua vipaji. Tumeona vipaji vingi hapa kwa timu mbili tofauti, tumeona watu mbalimbali ambao wana vipaji. Kwa hiyo tunatoa hamasa kwamba kwa watu mbalimbali ambao wanakuja kuangalia vijana, wanaweza kuja kuangalia kwenye michuano hii, wanaweza kupata vijana ambao wanakuja kuwasaidia kwa ajili ya siku za mbeleni.
Pia hapa tunaye team captain wa pande zote mbili, so tutawasikia na wao wanazungumza nini kuhusiana na hii game na pia kuhusiana na Home Computer Cup. Karibu.
Alaikum salam.
Heli.
Alhamdulillah.
Somo imepanda shehe?
Ah, inapanda kama kawaida.
Ehe, unaitwa nani?
Kwa majina mimi naitwa Ahmad Sancho, ni kapteni wa Mkuranga Warriors ambayo tunatumia Traveler FC. Travelers ni timu ambayo tumeianzisha, lakini Mkuranga Warriors ni timu ambayo tumei modify, yani jina ambalo limemodify kwa sababu ya kuwakilisha Mkuranga. Kwa sasa hakuna timu ambayo inatokea Mkuranga inawakilisha wilaya. Kwa hiyo sisi tunawakilisha wilaya ya Mkuranga.
Kule nyuma ulipata shida sana, naona hasa uliweza kusumbuka sana kwa forward alikusumbua sana. Nini siri yako na hasa huu mwezi mtukufu wa Ramadhani hadi ukaweza kuhimili kilinge zile?
Kwanza kabisa nashukuru Mwenyezi Mungu, lakini makocha walimu wetu wametupa mbinu ambazo tunakuwa tunawasikiliza. Unapokuwa unamsikiliza mwalimu nini ufanye, inakuwa kwako ni rahisi kuhimili zile kikikakala za kwenye mchezo. Kwa hiyo walimu wetu wamefanya.
Si atajitambulisha kwa majina yake, lakini wameweza kupoteza magoli 2-0. Bwana, mambo vipi? Wema. Mbona kinyonge sana?
Kinyonge, tumetoka kwenye mchezo na tumepoteza, ndio maana nipo kinyonge.
Eh?
Tumepoteza na ndio maana nipo kinyonge. Tulitarajia ushindi, lakini wenzetu wametuzidi kimbinu, wametuzidi kiuwezo. Tulipokosea, mpira ni mchezo wa makosa, wametuadhibu.
Nafasi yenu sasa kuelekea robo finali mnaiona ipo?
E, ipo, tutajipanga vizuri, tutashinda.